2022. Hii hapa ni ST Bongo kupitia Star Times. Unaweza kuiona kupitia kingamuzi cha Dish channel namba 401, lakini pia kupitia kingamuzi cha Antena channel namba 161 kutoka uwanja Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Anania Junior, nipo katika kongamano ambalo limeandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT, lakini nikaona sio mbaya nizungumze na rais ama CEO wa BMT Neema Msita. Habari yako?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko vizuri.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya siku hadi siku.
Nakushukuru sana.
Nataka kufahamu hili kongamano hasa limelenga nini siku hii ya leo?
Kwa kweli kongamano kama ulivyosema, kuna mambo tunayafanya siku hadi siku, na mara nyingi shughuli za michezo zinapata sapoti ya wadau mbalimbali, serikali, vyama, makampuni. Kwa leo tukasema kwa pamoja tukae, kwa mfano kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita tangu imeingia madarakani, tunataka tuone serikali imefanya nini. Kwa sababu inawezekana kuna mambo serikali inafanya lakini wadau bado hawajapatia uelewa nayo. Kwa hiyo tumeona tuwaambie wadau kwamba katika kipindi hichi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais madarakani, serikali imefanya nini. Wakiona serikali imefanya nini, wataona vision ya serikali kwenye michezo. Wakishaiona vision ya serikali katika michezo, wale ambao ni watekelezaji kwenye ngazi nyingine, kwa mfano vyama, vilabu, taasisi, vyuo, shule za michezo, wataenda na upepo ule ambao serikali inataka. Lakini pia wadau wengine, kwa mfano wadhamini na makampuni, wakiona kwamba kuna ile utashi na utayari mkubwa wa kisiasa wa kuwekeza kwenye michezo, na wenyewe watavutika, wataona kumbe tunaenda pamoja na serikali yetu, kuliko ambavyo wafanye wao peke yao wasione juhudi yote inayofanywa na serikali. Kwa hiyo lengo la kongamano hapa ni kuionyesha tu umma wa Tanzania utashi mkubwa wa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kusukuma ajenda ya michezo.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiupiga mwingi sana katika masuala ya michezo. Nataka kufahamu nyinyi kama baraza la michezo mmejipanga vipi katika kusaidia kuhakikisha michezo inakuwa katika kila nyanja?
Kwa kweli sisi ni watekelezaji wa sera ya michezo na tumejipanga vizuri. Tuna wadau wetu ambao tunafanya nao kazi kwa mujibu wa taratibu, ambao ni vyama na mashirikisho ya michezo kwa level yetu sisi, alafu vyama chini yao wana vilabu, tuna taasisi na vitu vinginevyo. Sisi kila tunachokipokea kutoka serikalini tutahakikisha tunafanya kwa kushirikiana na vyama na vilabu, lakini kwa kufuata miongozo na taratibu za kiserikali. Sisi ndo tunaotakiwa kupush hii ajenda. Kwa vyovyote vile ni lazima sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kile kilicholengwa na serikali kinafanyika ipasavyo. Tunaelewa kuna mambo mengi sana ili michezo ipige hatua. Miundombinu ya michezo itakwenda kuboreshwa, mtasikia hotuba leo, mtasikiliza hapo, taarifa nyingi zitawasilishwa. Tunaona tunakwenda kuwa na facility za kusaidia timu zetu za taifa, kwa maana kuna fedha zinatengwa kwenye mfuko kutoka kwenye sports betting. Tutaona vitu vingine vingi, sitaki kumaliza ladha ya kongamano, lakini haya mambo yote kama serikali imeyaweka pale, sisi sasa ndo kazi yetu kutekeleza. Tunatekeleza vipi sasa? Ni katika kuhakikisha tunafanya kwa weledi, kwa kushirikiana na watu ambao ni wataalamu wa eneo hilo ambalo ni vyama na vilabu na mashirikisho.
Umevigusia vyama hapo. Tanzania kuna vyama vingapi vya michezo?
Tuna vyama vingi sana. Tuna vyama ambavyo vimesajiliwa kwa msajili wa vyama na vilabu vinafika karibu 60. Japokuwa sio vyote ni vya michezo. Vingine unakuta ni vya wataalamu wa michezo. Kwa mfano una chama cha TAFCA, una chama labda cha waamuzi, una chama cha madaktari, wana association na michezo lakini hawafanyi mchezo mmoja. Yaani ni wanakuwa ni sehemu ya ile michezo. Kwa hiyo waliosajiliwa vyama na vilivyosajiliwa viko karibu 60 kwa Tanzania. Lakini ambao wanafanya field kabisa, ambao wako very active, ambao kila siku ukitaka shughuli yao utaiona, wako kama 30 na kitu.
Asante sana.
Karibu sana.
Anaitwa Neema Msita, ni rais wa Baraza la Michezo ama CEO kwa Kiingereza. CEO ni rais wa Baraza la Michezo Tanzania. Mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter. Endelea kuangalia ST Bongo kwa info zaidi, lakini pia usisahau kutembelea page zetu za Instagram, Twitter na YouTube at ST Bongo TV.